Tunaona mwindaji akiwafukuza kundi la swala. Ghafla anaanguka kwenye mtego na kupoteza fahamu. Mvua inaanza kunyesha ikijaza mtego na kumshtua mwindaji. Anajaribu kupanda juu ya miamba, lakini ghafla anaona kiumbe kikubwa kimeshikwa humo, naye karibu azame. Anataka kukiua, lakini anakionea huruma na kukiambia kisimle. Hatimaye mwindaji anafanikiwa kukikomboa kiumbe hicho. Mwanzoni inaonekana kama kitamshambulia, lakini badala yake kinaruka nje. Mwindaji naye anatumia shina la mti kupanda juu na kujikomboa. Anarudi kambini, anamkuta rafiki yake yuko hai na salama. Wawili hao wanafika kijiji kidogo, wanapata chakula na kuanza kula, lakini ghafla watu wenye silaha wanatokea. Hata hivyo, wote wanavurugwa baada ya yule chui mkubwa wa awali anapotokea. Kila mtu anasogea kando isipokuwa mwindaji anayekabiliana na mnyama huyo. Watu wanashangaa wanachokiona. Mwindaji anazungumza na chui huyo na hatimaye chui huyo anaondoka. Kiongozi wa kundi hilo anashangazwa na mwindaji na mara moja anaamuru wanaume wake wasimdhuru yeye wala rafiki yake. Kisha wanakaribishwa kula pamoja na kundi hilo jioni ile.